Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alionekana kukiri kwa njia isiyo ya moja kwa moja taarifa za wanajeshi wa Korea Kaskazini kuwepo nchini Urusi alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari wa kigeni Oktoba 24. Alisema hivyo na pia alirejelea kifungu cha pande zote cha ulinzi nchini Urusi na mkataba mpya wa usalama uliotiwa saini na Korea Kaskazini. Alipoulizwa kuhusu picha za satelaiti zilizotolewa na ujasusi wa Korea Kusini, madai ya kuonyesha wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaoelekea Urusi, Putin alijibu, picha ni jambo zito, kama kuna picha zinadhihirisha kitu, kuacha muda mfupi wa kuthibitisha au kukana madai hayo ambayo Marekani pia imeyainua siku za hivi karibuni. Na pia unaweza ukapata taarifa hizi na matukio ya kivita kutoka mstari wa mbele huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati, yani Israeli na Lebanon, kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka matukio ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, lakini pia taarifa nyingi kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati mwa ulimwengu. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Lipia kupata taarifa hizo, basi unaweza ukalipia kiasi hicho cha pesa cha shilingi 1000 kupata matukio na taarifa hizo kwa njia ya WhatsApp. Putin kisha alielekeza kwenye mkataba wa ulinzi wa Urusi na Korea Kaskazini ambao bunge la Urusi liliuridhia Oktoba 24, ambako rais wa Urusi amenukuliwa kuwa kuhusu uhusiano wetu na DPRK, mkataba umeridhiwa leo una ibara ya 4. Hatujawahi kutilia shaka ya kwamba uongozi wa Korea Kaskazini unachukua makubaliano hayo kwa uzito zaidi. Kifungu cha 4 cha mkataba huo kinataja ya kwamba iwapo taifa lolote litakabiliwa na uvamizi wa silaha jingine limejitolea kutoka jeshi la msaada mwingine kwa njia zote katika kumiliki kwake. Utoaji huo unaanzisha ushirikiano wa karibu na wa kijeshi kati ya Moscow na Pyongyang tangu vita baridi. Inakumbukwa pia Ukraini ilizindua uvamizi wa mipaka na wa kuingia huko Kursk nchini Urusi mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 8 ya mwaka wa 2024, na ikidaiwa ilichukua karibu makazi 100 na zaidi ya kilomita za mraba 1300, ambako pia Urusi nayo ilianza operation za kushambulia eneo hilo mnamo mwanzoni mwa mwezi Septemba bila kuripotiwa mafanikio makubwa zaidi tangu kuanza kwa operation hizo. Akili ya jeshi la Ukraini maarufu kama HUR ilisema Oktoba 24 ya kwamba wanajeshi wa kwanza wa Korea Kaskazini walikuwa wametumwa pamoja na vikosi vya Urusi kwenye mstari wa mbele mjini Kursk, ambako Korea Kaskazini imetuma karibu wanajeshi 12,000 wakiwemo maafisa 500 na majenerali watatu, huku taarifa za awali zikiripotiwa hivyo mnamo Oktoba 23. Rais wa Urusi pia amelani kitendo cha Magharibi cha kurudia katika shughuli zake na Moscow na unafiki wake mpana. Alisema Urusi haitavumilia tena ahadi zilizovunjika za NATO na washirika wake. Alisema hayo wakati akizungumza kwenye hitimisho la mkutano wa BRICS huko mjini Kazan. Putin alisisitiza kutoridhishwa kwake na hali ya Magharibi kutothamini mikataba na haki ya kimataifa. Vladimir Putin alihoji, je, ni haki kusema uongo kwa nyuso zetu kuhusu NATO siyo kupanuka na kisha kuipanua? Hata hivyo, Putin aliuliza akirejelea hakikisho walilopewa Urusi miaka 1990, ambako pia amekosoa mapinduzi ya Maidani yaliyoungwa mkono na Marekani mwaka 2014 huko nchini Ukraini, ambayo yalimwondoa rais wa nchi hiyo aliyechaguliwa kidemokrasia wa kuitwa Viktor Yanukovych, akisema ni ukiukaji wa sheria za kimataifa, na aliongeza kuwa imeongeza moja kwa moja kwenye mzozo unaoendelea kati ya Kiev na Moscow. Hakuna haki hapa, Putin alisema, tunataka kubadilisha hali hii na tutafanikisha, Putin amenukuliwa hivyo. Rais huyo wa Urusi pia alikataa madai ya hivi karibuni ya Uingereza ya ujasusi ya kwamba Moscow ilihusika na machafuko nchini Uingereza, akitupilia mbali kama siyo jambo Lenye maana ambako Putin alidai ya kuwa matatizo yoyote ya Uingereza yalitokana na sera zake za ndani, si kuingiliwa na Urusi. Urusi haina nia ya kuendeleza mizozo, lakini inataka haki katika siasa za kimataifa, Putin ameongeza, na alisema wanataka kubadilisha hali hiyo na watafanikisha, alisema kwa uthabiti. Alizikosoa nchi za Magharibi kwa kushinikiza sera ambazo zinadhuru sheria za kimataifa na diplomasia. Maoni yake yalijiri huku kukiwa na ongezeko la uhasama kati ya Urusi na NATO, huku Putin akionyesha kile anachokiona kuwa unafiki unaoendelea wa nchi za Magharibi kuhusu masuala ya usalama.